Mtazamaji, bwana, lile sakata la Mariamu Uswazi, huyu bwana ni kijumbe ambaye alikuwa anachezesha michezo na mwisho wa siku bwana amefuta magrupu ya michezo hiyo na amegoma kuwarudishia wanachama wa katika michezo hiyo, bwana amegoma kuwarudishia pesa zao. Moja kwa moja ni kwamba taarifa ambazo zimetufikia hii leo ni kwamba mwanadada huyu tayari ameshakamatwa na anashikiliwa na jeshi la polisi kutokana na baadhi ya matendo ambayo ameyafanya. Kama unavyofahamu kwamba hapo awali watu wengi sana walikuwa wanadai kwamba hii issue ya huyu dada kukimbia na hela za watu ambao walikuwa wanacheza nao kwenye hiyo michezo inakuwa kidogo ni ngumu, kwani hii sakata la kuchezesha michezo tu, yani kucheza mchezo ni kosa la kuhujumu uchumi. Umeona bwana, kwa hiyo wakadai kwamba haki ya hawa mabinti au watu ambao walikuwepo katika hiyo michezo kuipata inakuwa kidogo ngumu kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba kitendo cha kuchezesha michezo, yani uwe unachezesha uwe ni mchezaji wa michezo, wewe pia ni muhujumu wa uchumi. Umeona bwana? Kwa hiyo hilo swala bwana kidogo serikalini lilikuwa halina mashiko hapo awali, lakini sasa hivi unaambiwa kwamba tayari mwanadada huyu ameisha kamatwa, na taarifa kutoka kwake Maimartha wa Jesse amesema kwamba bwana, habari zilizotufikia ni kwamba zinasema kwamba mwanamitandao na mfanyabiashara Mariamu Uswazi anashikiliwa na jeshi la polisi katika kituo cha Central, huku wadeni wakiwa kituoni hapo kufuatilia hatma ya pesa zao. Bwana, comment zimejitokeza hapa chini. Kuna mtu hapa ameandika alhamdulillah. Kuna huyo ni Antilulu. Mwingine amekuja hapa ameandika wewe bwana, haya sasa mtapata haki zenu huko, hatutaki kelele tena mitandaoni. Kuna mtu hapa amesema bwana, njaa Dar es Salaam njoo na akili tu, washamba wa kuwapiga hela wapo wengi sana, imagine hela yako unampa mtu akutunzie. Huyu hapa anaitwa Baby Girl Zoo, Baby Girl underscore Zoo ameandika kwamba bwana Maimartha bwana, nataka niteme cheche kwa dada Mariamu. Mwingine amesema kwamba bwana dai. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana makofi tafadhali. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana na bado kesho atatangaza tena grupu lingine limejaa. Wadau wanakuambia kwamba pamoja na hayo kwamba amekamatwa, lakini kesho tu hapo akitoka bwana ataanzisha tena grupu lingine la mchezo na litajaa. Ya, bwana mtazamaji, moja kati ya story ambazo zina trend ndo hizo ambazo zinahusiana na issue ya hawa akina Mariamu Uswazi ambao huwaga wanaanzisha magrupu, na magrupu ambao wanaanzisha bwana ni kwa lengo la michezo ya upatu. Nadhani unaelewa kwamba kuna hawa wamama wajasiriamali wadogo wadogo huwaga wana hii tabia ya kuanzisha magrupu kwa ajili ya mambo ya kukopeshana fedha, and then baada ya kukopeshana bwana, moja kwa moja kinachofuata baada ya hapo wanakuwa kwenye mchezo. Yani huo mchezo sasa ni kwamba wanatoaga pesa kwa kila mmoja, yani kwamba kila mtu anakusanya kiasi fulani, labda amejiwekea kila siku unatoa 250,000 kila siku, alafu baada ya hapo ni kwamba kila siku pia labda kuna mtu anakusanyiwa hizo fedha, yani kila siku kuna mtu anatoka. Umeona bwana? Ni mambo ya michezo hayo, michezo ya fedha. Wadada wa mjini wanapenda sana kufanya hivyo vitu. Sasa huyu Mariamu Uswazi bwana, yeye ni moja kati ya vinara au kijumbe maarufu zaidi Tanzania, Dar es Salaam, kwa kazi hiyo ya kuchezesha michezo hiyo ya upatu. Sasa kuna vitu ambavyo vimetokea, unaambiwa kwamba huyu Mariamu Uswazi bwana ameamua kuto kuwapa pesa, yani kuto kuwalipa watu ambao walikuwepo katika michezo hiyo kulingana na utaratibu ambao walivyokuwa wameweka. Lakini kwa upande wake yeye anadai kwamba kuna katika mkataba kuna vitu ambavyo wenyewe pia wamevikiuka. Kwa hivyo basi yeye ameamua kuto kuwalipa kutokana na wao wamekiuka baadhi ya vitu katika mikataba ambao walikuwa wameandikiana hapo awali. Wakati wanaingia katika hayo mambo ya michezo ni kwamba kuna mikataba walikuwa wamewekeana kwamba ukichelewa kurudisha, ukichelewa kutoa pesa kwa muda wa siku 3 au zaidi ya siku 3, basi unafutwa na urudishiwi hata 100. Bwana, lakini pia vile vile ukifanya makosa yoyote yale kwenye kundi, yani ukifanya makosa kwenye kundi pia vile vile urudishiwi hata 100, yani unafutwa wanachama. Yani kwa kifupi ni kwamba ukifanya chochote kile ambacho kikapelekea wewe kufutwa wanachama, basi urudishiwi hata shilingi. Unaona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo, hicho ndo kitu ambacho kimewakosti hawa wadada ambao walikuwepo katika hiyo michezo, na inasemekana kwamba huyo Mariamu Uswazi bwana amegoma kuwalipa. Kwa hiyo kuna watu bwana walikuwepo katika michezo na hawajapata hata 100. Sasa hii bwana imeibua mjadala mzito na ni moja kati ya story ambazo zina trend sana huko mtandaoni, na wadau bwana wanaifuatilia hii kwa karibu sana kutaka kujua tu kwamba bwana imekuwaje kuwaje mpaka Mariamu Uswazi bwana amefanya mambo kama haya kwa wadau.
Lakini pia vile vile kuna watu wamejitokeza kama ulivyoona, kuna watu bwana wamejitokeza huko mitandaoni kuhusiana na swala hilo. Kuna watu wamejielezea kwamba na wenyewe pia walikuwepo katika michezo hiyo, lakini ndio hivyo tena hawajalipwa pesa zao mpaka leo. Na hivi vitu bwana, kwanza kabisa hii issue wanashindwa kwenda kumshitaki huyu Mariamu Uswazi kwa sababu hii michezo serikali ilikataza. Yaani mambo ya michezo ya upatu majumbani huko mitaani, bwana, hilo ni kosa kisheria, yani hiyo ni kesi ya kuhujumu uchumi. Kwa hivyo basi hawa wadada hawana cha kumfanya kisheria huyu Mariamu Uswazi, kwa sababu hata kama unasema kwamba ukamfungulie kesi hapo hapo na wewe mwenyewe pia unafunguliwa kesi vile vile na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kesi ya kuhujumu uchumi. Kwa hiyo wadada hawa bwana wanashindwa kufanya chochote, wamebaki tu wakipiga makelele huko mitandaoni, lakini pia vile vile imepelekea hii iwe moja kati ya story ambazo zina trend kweli kweli. Ndio maana serikali huwaga inasisitiza kwamba wadada ni heri au mtu yoyote yule ni jambo, maana sio wadada tu wanaofanya haya mambo ya michezo hii, hata wanaume nao pia tumeona na wenyewe nao pia wanalalamika kwamba hili jambo kimewalamba yani. Umeona bwana, sasa hii issue bwana ilizuiwa na serikali, na serikali ikawa inahamasisha watu kutumia mabenki kuliko kufanya mambo haya ya kucheza. Mwisho wa siku ndo hivyo vijumbe wanakimbia na hela. Lakini pia vile vile ukiwa unafanya michezo kama hivi ni kwamba nchi inakuwa hainufaiki kivyovyote, yani hapo unakuwa kama vile umekwepa kodi. Unaona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lina make headline huko mitandaoni kwa sasa hivi, sio kawaida. Ni moja kati ya story ambayo ina trend na watu wengi sana wanaifuatilia. Lakini pia upande wa pili huku Mariamu Uswazi mwenyewe anaonekana anazidi kuishi lavish lifestyle, yani maisha yake ni mazuri kabisa. Bwana ana bonge moja la mjengo, ana gorofa au bwana eh? Lakini pia vile vile bwana amefunga TV mpaka chooni, bafuni kuna TV mpaka kwenye kibaraza. Mambo hayo ya Mariamu Uswazi, kijumbe maarufu kabisa nchini Tanzania. Kuna watu bwana wameamua kumsomea Albadili Mariamu Uswazi, na baada ya kupata hizo taarifa Mariamu Uswazi kwamba anasomewa Albadili, basi moja kwa moja yeye ameamua sasa kufanya sherehe, yani kibao kata cha Albadili. Wakati watu wanamsomea Albadili, yeye ameamua kufanya sherehe ya kibao kata. Umeona bwana jeuri hiyo ya Mariamu Uswazi. Lakini pia vile vile wadau mbalimbali au wadada mbalimbali bwana wamezidi kujitokeza kadri ya muda unavyozidi kwenda. Kuna watu unaambiwa kwamba wamekosa kodi, kuna watu wanasomesha watoto wao wanashindwa kuendeleza kuwasomesha watoto kutokana na kwamba walikuwa wamewekeza fedha nyingi katika michezo ya huyo Mariamu Uswazi, lakini ndo hivyo tena fedha zimeibua mgogoro, na katika huo mgogoro Mariamu Uswazi amegoma kurudisha fedha kwa watu wake wanachama ambao walikuwa wanawachezesha mchezo. Kwa hiyo ni moja kati ya story ambayo ina make headline sana kwa sasa hivi, wadau mbalimbali wanaizungumzia, na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuambie kwa upande wako jambo kama hili bwana, una kipi cha kusema? Nini kifanyike? Nini watu wajifunze?